Bwana, hii ni moja kwa moja kutokea nchini Morocco na nipo na Mikoi Kisugu, mwandamizi huyu na Simba yake. Yeye bwana amepambana, amekuja kuisupport Lunyasi na haya ni maeneo yake ya kujidai, moja kati ya sehemu ambazo amefikia wanachama lakini pia viongozi, baadhi ya viongozi wa Lunyasi hapa Morocco. Na kutoka hapa kwenda uwanjani ni kama dakika 30 tu hivi, kwa hivyo wapo karibu kabisa na kituo cha kazi siku ya kesho, kwa maana ya uwanja wa manispaa ya Berkane. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Yeye alikuwa pia pale katika ule uwanja, alienda asubuhi, alitizama tizama, lakini pia kama amekutana na watu wa huku, nini wanamwambia wakimkuta na jezi yake ya Lunyasi, kwa maana ya jezi ya Simba Sports Club. Karibu tupige naye story mbili tatu, Mikoi Kisugu kutokea hapa nchini Morocco. Bwana Mikoi Kisugu yupo hapa, amejaa tele, yuko bie. Bwana, uko vizuri?
Yes, Jadu, niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabisa, kama unavyoniona niko na afya njema kabisa.
Mwanzo alisema huendi.
Ni maneno ya watu, ni maneno ambayo watu wanazungumza sana, kila mmoja na anazungumza la kwake, lakini mwisho wa siku mimi ndio najua aidha nitakiwa niende au ni kwa nisiende. Lakini kubwa ni washukuru wale wote ambao walioshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha Kisugu kwamba anasafiri na kwenda Morocco, lakini si kuja kutalii, kuja kuisupport team. Kama nilivyosema kwamba asubuhi tulikuwa katika eneo la mazoezi kule, tulikwenda kuangalia uwanjani kuna namna ambavyo uwanja wa Berkane ukoje, lakini kwa namna ambavyo nilivyoona ule uwanja naona Simba anakwenda kufanya makubwa.
Hivi hivi.
Simba anakwenda kufanya makubwa.
Kwa nini?
Jadu, Simba naijua vizuri.
Ndio.
Asili ya Simba naijua. Maeneo gani ambayo nikimuona Simba najua hapa Simba anakwenda kutamba, na maeneo gani nikiyaona naona Simba hapa anakwenda kunyanyasika. Simba siku zote ukimpeleka kwenye pichi iliyotulia, naamini kwamba lazima mpinzani anakwenda kuteseka. Na bahati nzuri kama unavyojua, napenda sana kuzungumza na wachezaji wawili watatu, wamenihakikishia kwamba kesho wanakwenda kupambana, kwa kesho wanakwenda kutengeneza historia mpya, lakini pia wanakwenda kuongeza CV katika karia zao za football.
Kwa upande wa mazingira ya huku, mimi nafahamu kuna ubaridi, lakini pia na wewe umepata kuona mitaani huko. Wewe umebahatika kukutana na watu wa huku wawili watatu na jezi yako hiyo, nini wanakuambia ambia?
Yes, nimekutana swali la tatu, nimekutana na watu wengi sana.
Ndio.
Jadu, wa siku zote nazungumza na wanahabari, lakini baadhi wa Tanzania tunawajua namna ambavyo wanabeza kile ambacho ninachozungumza. Lakini Jadu, ukipata na bahati, najua Jadu unasafiri sana. Ukishatoka nje ya mipaka ya Tanzania ndio unakwenda kujua ukubwa wa Simba. Sumeelewa brother?
Okay.
Mtaani nakopita watu wakikuona hii jezi, kuna muda mnaweza mkapishana lugha, lakini neno Simba aliendani kwenye lugha.
Mnaelewana.
Unaelewana? Anakwambia Simba the big team. Ukubwa wa Simba unaweza kujua kutoka mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba tunaichukulia poa kwa sababu tumeizoea. Tanzania tunaisoma, tunaona katika Ayoma TV, tunaona hivi. Hakika Simba ni kitu cha kawaida. Lakini ukubwa wa Simba ukitoka katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Jadu nazungumza na wewe, Simba ndio anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Jadu leo nazungumza na Ayoma, Simba ndio klabu ya 4 kwa ubora kwenye bara Afrika. Leo jaribu kuhesabu Afrika kwenye vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu kwenye nchi mbalimbali. Kwenye nchi 54. Fanya maximum, chukua kila nchi iwe inashirikisha vilabu 15 vya ligi kuu. Maana yake unakwenda kukuta zaidi ya vilabu 850. Alafu wenye mpira wao wanasema huyu ni wanne kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sio wanne kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rakcha. Ni wanne kwa ubora bara zima la Afrika. Leo hii Jadu, naamini kuna swali utaniuliza. Lakini ngoja mimi niweke sawa, baadaye ukiamua kuniuliza utaniuliza.
Ni mimi tu huyo.
Leo Berkane, rais wa Berkane ndo waziri wa fedha wa Morocco. Rais wa Berkane ndo makamu wa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. Sio? Rais wa Berkane ndio rais ambaye anayemiliki kilabu cha nini? Cha Berkane. Leo anatapatapa kama mfamaji.
Atapatapa.
Leo hii rais wa Berkane kwa ukubwa wake, nyadhifa zake zote alizokuwa nazo, lakini ana heshima na adabu kubwa zaidi ya klabu yetu.
Okay.
Hii inaonyesha ubora na ukubwa wa Simba ukoje. Na kwa sababu ametuchokoza, na kwa sababu alikuwa hatujui Simba ni klabu ya aina gani, sisi tunataka kumpa salamu na kumjulisha ukubwa wa Simba ndio huu.
Kawagusa, kawagusa. Kawachokoza.
Jadu, Simba ni klabu kubwa.
Leo hapa hotelini mimi ninapoishi hapa na rafiki hapa wa Kiarabu, asubuhi bonjour bonjour ça va ça. Lakini moja kilichomfurahisha na kunipendea, anasema kabisa mimi leo kwa maana ya kesho kwenye fainali, yeye anaombea Simba wapate nini? Ushindi.
Shapata mashabiki huko.
Wapo. Na ukitaka dalili leo ingia wakati asubuhi tunapiga hamasa. Waarabu wametoka wanacheza Kigoma cha King Faida. Hiyo Simba naipenda tena kutoka moyoni. Ingekuwa embe dodo, ingekuwa na majani.
Ngelila na majani.
Jadu, tumekuja kwenye vita.
Sasa mmekuja huku tayari huko kwa mama Kizimkazi Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mada ni moja. Zanzibar is unquenquable.
Jadu, wanaojadili Zanzibar sio wana Simba.
Ndio, na Ally Kamwe pia akasema Zanzibar is unquenquable.
Wanaojadili Zanzibar ni vishatamtaa.
Acha bana.
Wanaojadili Zanzibar sema nile. Wanaojadili Zanzibar wazee wa Chabo. Lakini wazee, watu wote wa Simba focus yao ni kesho siku ya Jumamosi, fainali ya kwanza sio ya shirikisho barani Afrika. Bado tunaendelea kusimama kwenye dua na sala. Hakuna mwana Simba yote focus ya mechi ya marudiano. Wana Simba wote focus yetu ni mechi ya kwanza. Sema wazee wa Chabo wanajaribu kutengeneza propaganda, watuondoe kesho kujua kwamba tuna jukumu gani, watupeleke katika mechi ya marudiano. Tunawaambia imekula kwao. Simba kwanza tunaanza kutangaza vita kesho.
Zanzibar is unquenquable.
Lakini wanashindwa kujisaulisha. Jadu, Simba amequalify wapi kwenda fainali ya shirikisho barani Afrika? Hayo tu yaache, tusiwaambie kwa sababu hao wana matatizo ya akili, wana matatizo ya mtazamo. Leo Simba amekwenda fainali, chanzo cha kwenda fainali ya shirikisho barani Afrika ni Zanzibar.
Okay.
Goli analifunga Jean Charles au hata juzi wamesahau. Wamesahau.
Nyinyi Zanzibar fresh tu.
Brother, focus ya Simba kwanza.
Yeah.
Tunapataje goli tatu kesho ndani ya FC Berkane?
Goli tatu.
Yes.
Acha.
Si ni klabu kubwa, hatutaki kuingia kwa unyonge shehe.
Anza kutamani mbali.
Sisi ni klabu kubwa, hatuwezi kuingia kwa unyonge Berkane.
Nyinyi Simba Sponsor.
Leo hii tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sure, sahihi.
Dimraina ile inachukua watu zaidi ya 215, watu piga full house. Dhamira ni nini? Mheshimiwa Rais amemtuma naibu waziri Hamisi Mwinjuma, hajamwambia waziri nenda katalii, kamwambia waziri nenda kaongeza nguvu, hakikisha Simba wanacheza, wanakwenda kufanya vizuri katika mkondo wa kwanza kuelekea fainali ambayo inakwenda kufanyika Tanzania.
Hamisi Mwinjuma.
Hatukuja kutalii shehe. Na ndio maana ukiangalia watazamaji wako watatusamee sana, haya macho haya nashindwa kuyafungua kwa sababu ya usingizi.
Unafanya kazi sana.
Lazima, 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 lazima. Na hii tumewaambia wachezaji wa Simba, focus ya Simba mwaka huu kuhakikisha nakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho. Na niwaambie wallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, niko kwenye ardhi ya Morocco, Simba bingwa.
Simba bingwa. Umezungumza hapo kwenye wachezaji umenikumbusha, wanasema mchezaji Elie Mpanzu upo kwenu kwa mkopo tu. Kumbe mmemkopa Elie Mpanzu? Mna siri.
Hata kama tuko kwao hatutawaacha salama. Hatuna wakati wa kuzungumzia usajili Jadu, huu wakati wa kucheza mpira.
Sasa kwani wengine wanazungumzia?
Wache. Focus ya Simba ni fainali.
Okay.
Focus ya Simba tunahitaji kusikia wakati tunachukua kombe, tunahitaji kusikia simu. Aidha tuende Ikulu ya Dar es Salaam, Ikulu ndogo, au tuende Ikulu wapi? Dodoma. Tunapeleka kombe sisi kwa mama, tupeleke medali.
Okay.
Na tukimaliza kupeleka kombe kwa mama, tunamuomba mama ruksa yako, tunahitaji kwenda kwenye kaburi la mzee wetu ambaye alotupa ahadi, Simba leteni kombe. Tunakwenda kumwambia mzee kombe hili hapa.
Tumekuja nayo.
Jadu, wakati wa kusajili registration, usajili.
Sasa kwani wanawachokoza?
Hata sisi tukiamua kusema usajili, wao watasema hivyo vyuma vinavyotoa pale.
Nyie mna mengi.
Mabingwa wa shirikisho barani Afrika unavyojua wewe, klabu ya 4 kwa ubora barani Afrika, ndio klabu pekee. Mmiliki wetu ni bilionea kijana kwenye bara la Afrika. Mchezaji gani utakayemtaka atakosa kuja Simba?
Mbona kama unaanza kuwatisha?
Juzi msemaji sikasema aliyekuwa wao atakuwa wetu, aliyekuwa wetu ataendelea kuwa wetu.
Hadi yule.
Kwani mimi kasema msemaji, aliyekuwa wao atakuwa wetu, aliyekuwa wetu atabaki kuwa wetu. Wewe umuone Ahmed sasa hivi ukimwona na mashavu anatoka na nenepa anatembea hivi.
Ashajua
Baraje. Hatutengenezi timu ya shirikisho barani Afrika, tunatengeneza timu ya klabu bingwa barani Afrika. Na wallahi nakwambia kwa registration ambayo mimi naijua kabisa, wala sina wasiwasi nayo, Simba mwakani anacheza finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wache kwanza tuchukue hili.
Alafu mengine atafuata.
Jadu wewe shahidi, ulileta kipaza sauti cha Ayoma, nilikwambia Simba anakwenda kucheza finali ya shirikisho, wewe kunibeza. Maana na wewe Jadu sometime nawe unabadilika ujue.
Mimi sikukubeza.
Na ukaniuliza Simba hii Kisugu au nyingine?
Ah, mimi sikukubeza. Nitafutie nonga mimi.
Chini ya master plan Fadlu Davids, moja katika walimu bora katika bara la Afrika. Leo hii ukitaka kujua ubora wa Fadlu Davids, tafuta makocha barani Afrika muondoe yeye, alafu akabidhi ile Simba iende finali ya shirikisho barani Afrika. Njoo nikate kichwa.
Hawatoboi.
Huwezi kutoboa. Wewe umeona wapi kocha anawaagiza wachezaji wake tunatakiwa kwenda Zanzibar sisi tupate goli hili moja, tukipata goli moja sisi tunakwenda kucheza finali shirikisho. Stellenbosch nifunge kwao, wamepata goli.
Aje basi.
Jadu, kwa mara ya kwanza Jadu unakwenda kupiga picha na kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa ubora uliokuwa nayo namwambia kabisa Ahmed, Siko, Tobi, Jadu mpisheni kwanza yeye wa kwanza.
Niliguse.
Hey! Alafu kuna watu wanasema sisi tumecheza finali. Kuna finali duniani haina kombe?
Ah, kila fainali ina kombe.
Finali gani uliona yeye limetoa kombe pale Benjamin William Mkapa? Na ukitaja Jadu mimi nakupa hela ya huku 200. Nayo hapa niko vizuri.
Ah, uko sawa. Uko sawa chuma eh.
Finali imefanyika moja 1993, finali ya pili na kesho kutwa.
Tarehe 25.
Hao wote walicheza mkondo wa kwanza kuelekea kwenye mechi ya finali. Sasa hivi wamegeuka piga chabo tu. Walikuwa VAR wao wameshindwa. Sasa hivi wamegeuka piga chabo hivyo. Wanasimama wanachungulia hivyo. Ngapi huko?
Wana Kisugu. Tusimalize maneno.
Tumalize.
Ah, tusimalize.
Jadu, mwache tumalize, ngoja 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 Jadu. Jadu tumalize maneno unachogopa. Si nasema mimi. Wewe umeshika maiki tu Ayoma. Watu wanakwenda kuangalia. Wewe pressure yako nini? Jadu, sisi tuna zamana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi ya watu milioni 60 wanatuangalia sisi. Sasa chukua watu milioni 60 wa Tanzania, chukua wa Kenya, chukua Waganda afu wajumlishe. Sisi ndo wakilishi pekee wa Afrika Mashariki na Kati. Tunaogopa nini kusema kwenye mic?
Mwendo wa kumwagika.
Wache tutambe, wache tuseme, wache tuambie wavishata mtaa. Na mimi nasema wallahi peponi ingekuwa naulizwa Kisugu, unamchagua nani ende peponi wa kwanza, ningemchagua Ahmed Ally.
Wengine wafuate.
Ewe Jadu niache kwanza. Manake alivyokuja na sera ya ubaya ubwela amekuja kuwa mambo yote. Ilianza sijui wanasemaje, nyewe muogopi. Ikatamba wiki mbili, wiki ya tatu andengeleko akachukua akaitia mfukoni, ngoma ikapotea. Wakaona hata sio sera hii. Gusa achia. Matokeo tuchezi ngo. Jadu, tuwe serious kwenye mpira. Football wanasema siku zote, hususan Simba na Yanga ni moja ya tunu la taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jadu, moja ya chanzo cha amani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Simba na Yanga. Lakini Jadu, kuna watu wanaokosea mpira. Wako watu Jadu, vioo vya jamii. Yaani ukilala ukiamka unaona huyu kasemaje. Na waambia kweli kwenye utani upo, lakini je, wewe unastahili kufanya utani aliyakuwa wewe ndio kioo? Kodi hiyo. Najua sisemi sana Jadu nisikuponze, lakini hiyo kodi.
Watu waifungue.
Leo hii wewe ni kioo. Leo hii nchi inatamba, nchi inajidai kwa sababu ya amani. Wewe unaaminika kwa kioo, ndio moja unakwenda kuwa na chanzo cha kuona namna ambalo amani inapotea. Na wewe unakaa katika wale wale, mtu akili yuko huko kwetu Kiparang'anda huko Mkukwi, Kisiju, akisema hatuchezi, eti na wewe unatoka mbele unasema na sisi hatuchezi tena, wewe unamalizia ngo. Wewe kioo brother. Kuwa serious. Yawezekana kweli uweze kuficha hisia zako, lakini kuwa na mipaka namna ambavyo kutengeneza utani juu ya mtu ambaye unamtania. Kuna muda tusitengeneze mazingira Jadu, na hiyo ukaitoe.
Sababu mimi napiga kwenye kodi hapa.
Okay.
Kuna muda usitengeneze mazingira ya kwenda kumtengenezea mama mazingira magumu kule tunakokuelekea. Ukiogopa nikatie mimi kipande ni posti mwenyewe. Kweli Jadu. Moja sasa hivi Afrika, Tanzania tunasifika ni nchi ya amani kwa sababu ya Simba na Yanga. Tutaniane, tuchalulane. Je, wewe kwa nafasi hii uliokuwa nayo, wewe ni kioo, unapaswa na unastahili kufanya hiki ambacho unachokifanya? Athari yake na faida yake ni nini kwenye mpira wetu? Jadu, haya maneno ya bebeni waandishi, kodi zishikweni. Leo hii kwa ukubwa wako, leo hii kwa nafasi yako iliyokuwepo, si ndio? Watu wanaamini kwamba wewe ni mtu bora ambaye umepewa nafasi kusimamia kwenye ubora wako. Jaribu kukaa na kutafakari juu ya hili. Simba na Yanga Jadu sio maadui. Mimi naanza shule 1983 Mbagala Kijichi, wewe Jadu bado. Mimi baba yangu ni Simba, Omar bin Nasoro Mikoi. Simba inafungwa na kuja watu wa Yanga wanashangilia, wanamnyoa nywele, wanamwagia maji, wanampa mandazi. Hayo ndio maisha ya Simba na Yanga. Lakini leo Simba na Yanga tunatoka kwenye utani, tunakwenda kwenye uadui. Tusifike huko.
Tusifike huko.
Nimuombe sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, moja katika rais bora. Leo hii nikupe kodi moja kubwa. Sifa moja ya kuogopwa Simba, wanajiuliza wamepata wapi hela wanatembea na ndege. Maana huku ndege tunatembea nao kama daladala vile. Tumeruka kutoka Tanzania tumeanguka wapi? Casablanca. Casablanca pale tumeruka ngoma imeangukia wapi? Ujda. Kama vile daladala. Dreamliner ile shekhe. Ametoa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mapenzi yake. Leo kama rais anapambana, kama rais anasapoti, alianza kwenye goli la mama na milioni 5, akafika kwenye milioni 20. Leo timu yake moja ikabahatika akatoa ndege. Alafu wewe aliyekuamini kukupa zamana ndio unakwenda kutengeneza mazingira, kutengeneza uadui baada ya ushabiki unaukosea mpira.
Wanaokosea mpira.
Nendeni mkawaambie, ninyi waandishi wa habari ni watu bora. Moja ubora wenu kufikisha taarifa zilizokuwa sahihi kwa watazamaji wenu. Inakela na inauma.
Na imekuumiza.
Lakini kwa bahati mbaya watani wangu hawa kwa sababu mimi watani nina uwezo wa kuwatania. Ukimsikia mtu ana PhD Jadu akawa Yanga, muamini PhD yake kwa ofisini kwake. Lakini akizungumza habari ya Yanga tumtoe, mfananishe na mtu ambaye hakwenda shule.
Kila la heri.
Asante, nashukuru sana.